Ooh, ah, na, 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 na. Muda mtaji, ila sio rafiki. Nyingi haso kimaso maso ilotambua. Kudura mpaji utoa kwa wote sawa sawa. Baraka dua nafasi waziwazi. La haula shida mitiani, aibu kukushusha thamani. Afadhali jana bora zamani, mapambano everyday. Bado wanaokuchomea ubani, almasi na bado uonekani. Binadamu sisi, sisi ndo binadamu.
Isaac vipi baba? Mbona una maduanzi leo?
Ah, mimi tu mwanangu leo nasinzeni vizuri. Alafu mwanangu chura yangu mwanangu ananizingua sana siku hizi yani. Yaani jambo dogo mwanangu, unajua jana juzi kati hivi kuna hela mimi aliniomba.
Ndio.
Nikamwambia subiri kidogo mimi nipitie mshindano kidogo yani mimi nitakupatia hiyo hela. Mwanangu nimekuwa msala tena. Yaani masimu kibao utafikiri yani
Isaac vipi?
mama mtu, mama msosi.
Oh.
Mambo vipi rafiki yangu? Shwari si warembo.
Poa, mzima? Wazima.
Naona mupo.
Karibuni.
Kaka mambo?
Poa, mzima.
Mzima za toka juzi.
Poa, tupo sisi hapa.
Ujambo na wewe? Mambo vipi?
Jambo mzima? Poa.
Uko poa?
Nashukuru.
Okay, vipi tena?
Haya, asante.
Unaona ile shamzoea rafiki yangu tayari tena yani. Kaka mambo sote nyimbo nyimbo mambo yani.
Ah.
Yaani leo si salamu nini yani mwangalia sana huyu nini yani design fulani. Mtoke wapi sasa hivi tena? Mbona mchana mchana? Unakujua sasa hivi yani upo kazini kwako huko.
Natokea hapo sokoni tu mara moja, si unajua tena.
Ah, sokoni sio? Sasa hivi yani sisi tayari kule, si ndio?
Wewe mwenyewe tu.
Nakuja sasa hivi hapo. Au habari yangu?
Tunaenda mwanangu.
Tunaingia sasa kuja kula. Wewe harakisha sisi tunakuja huko yani.
Tunaenda.
Poa, baadaye.
Au vipi? Wewe ndio hivyo mama.
Haya.
Mtoto wa mjini tunakula kwa macho.
Bwana wewe uachi wewe mwanangu wewe.
Niambie bwana.
Kama fresh naona.
Au vipi? Sasa ndio kama ninavyokuambia yani. Yaani mwingine nangu nakuwa mpaka kichwa changu kinakuwa kinauma mshikaji. Pana jambo dogo mwanangu, matusi kibao rafiki yangu yani. Mwenyewe na sijiwezi hata wengine kama zuri si hana kwa jutaki babu. Wale pale mwanangu mtaani kule le tuko nao vizuri. Lakini wengine hao mtaani hawa. Sisi hapa wala hoi. Tuna viatu. Ah, mwanangu si hatuelewi babu. Ndio maana mimi kwa nangu si anduki, singoki kwa tausi.
Nakushangaa pale. Ukakuweza ule mambo mazito anakupa.
Ufikiri kitu gani babu na kenyewe ni mtaani tu wao, lakini hatuna wengine kuishi nao vizuri, sisi ni vivi.
Au ilikuwaje mzee?
Mwanangu mimi pagumu.
Au ndo kama roho tulikukaba?
Yule mwanangu sio ndefu sana yule dogo yule. Yaani yule siri yangu ndefu sana na yeye. Kwa sababu yule pale yule nikuhadisia mwenyewe imetokea yule. Mwenyewe nangu anakutoamini. Mambo tu yani mchakaramu mtaani mtaani yuko ile nikawa naye.
Ilikuwaje kwaje? Ile una changamoto sana pale mwanangu.
Sema ah. Basi babu mambo tu tuna nini tu.
Mwanangu sopo, hebu kidogo kisu nikate.
Ah, usikie sawa? Mwanangu ishi ndo kama hivi jinsi ulivyoiona.
Mwanangu nimepaona na nimepapenda kabisa mwanangu.
Sisi ile sisi ndo ofisi yetu kabisa yani.
Ndio.
Tunatembea, tunaranda mjini hapa, tunakula kila kitu kwa sababu ofisi kama ile pale. Kwa hiyo pia wanangu ni kupambana babu, kila kitu kinakaa sawa yani.
Mwanangu mimi nimekuja kwa sababu ya kutafuta kazi hapa. Kwa hiyo siwezi kufanya masara nikapoteza kazi hata kidogo.
Umeona? Yaani pale tunaanza tu. Maybe manake yani roho yako nzuri, pengine una bahati nzuri. Baada kidogo unaona unakuwa rafiki yako pengine kubwa sana. Inakuwaje sasa? Kwa mwanangu msingi manake kupambana sana.
Mwanangu mimi nitapambana pale, mbona pakubwa mwanangu. Nimekuja hata simjui mtu yoyote na umenipokea. Kwa nini sipambane mimi pale?
Manake mimi pale nangu utashangaa kuna siku pale nimetoka ngumi 15 pale nimekuwa kulangu tayari mimi nakula vizuri tu.
Kwa hiyo mwanangu mpaka 15 nafika.
Yaani fresh tu. Yaani pale nangu mpaka 30 nafika 30 nakuwa pale.
Pesa nyingi sana hiyo kwangu mimi.
Alafu sikia moja kwa ndugu yangu. Naye pale mchana pale wakati tuko pale jiweni pale.
Ndio.
Kuna wale dada wawili pale walikuja wakasalimia wale ambao tunaenda kula kule.
Ndio.
Sasa pembeni hivi palikuwa kuna demu fulani hivi alikuwa anakuangalia wewe sana mwanamke.
Isaac anataka kunichekesha. Sasa demu gani mimi hapa nini jua kwa mfano?
Utashangaa sana lakini haki ya Mungu mimi yani mimi nimemuona mwenyewe macho yangu mwenyewe nimemuona kabisa. Nikasema ah, huyu demu nangu amwangalia ndugu yangu ana kazi gani? Anamjuaje?
Isaac mimi hapa mgeni, wewe ndio umenipokea. Anijua nani mimi hapa?
Sifahamu lakini maana hivyo mimi nakwambia nimemuona lakini yani mimi nimemuona kabisa nimemuona.
Vipi bwana?
Sawa, sikupingi.
Tulia. Siku nyingine tena pale mimi nitakushtua.
Poa, mimi sikupingi.
Tuanze tu mwanangu.
Hapo hapo.
Sawa baba. Kama unavyojua, Aminata tayari ameshamaliza mitihani yake. Na sasa hivi anasubiri matokeo ama majibu. Sasa nilikuwa nimekuja hapa nataka nijue pana utaratibu gani kama akifeli au vigezo vyake itakuwa havikizi kuendelea na masomo, je, ile swala la ndoa vipi? Na kwa mfano kama atafaulu, nataka pia nijue kuna utaratibu gani ambao utaendelea juu ya ndoa yangu mimi pamoja na Aminata mpenzi wangu.
Mwanangu, kwanza nikushukuru kwa msaada wako mkubwa ulionipatia juu ya mwanangu Aminata.
Ndio.
Kwa hakika uwezo ulikuwa sina na sina namna nyingine yoyote ya kufanya juu ya mwanangu kufanikisha swala lake la elimu. Lakini upande wa pili mwanangu, nataka nikuhakikishie kwamba mimi pamoja na mama yako hatuna shaka yoyote juu ya wewe kumpata Aminata. Lakini ushauri wangu kwa sasa, unaonaje tukasubiri mpaka matokeo yakatoka tukajua moja juu ya Aminata kufeli ama kuendelea na masomo? Lakini hata hivyo, juu ya masuala yote yatakayotokezea, ima kafeli ima kaendelea matokeo, ni kuahidi kwamba huwezi kumkosa Aminata.
Shoga yangu, nimekuta hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie shoga yangu.
Mwenzio, kuna kijana juzi alikuja kazini kwangu. Hatimaye nimetokea kumpenda. Unajua maana kumpenda? Lakini nawaza, nafikiria sijui nianze njia, yani sijui hata nianze na njia gani ya kumfuata na nikamueleza kwa nampenda. Sababu siku zote huwezi kumpenda mtu halafu yeye mwenyewe hajui.
Kweli.
Kwa hiyo hapa mwenzangu nimefuata, naomba tu nipe ushauri, sijui nifanye nini mwenzio. Maana shoga yangu kijana yenyewe sio kama humjui. Unamjua vizuri. Juzi nakumbuka siku tuliotoka wapi pale, tunatoka zetu sokoni, tukakutana na Isaac yule alikuwa akishona viatu.
Shoga yangu wewe nawe huachi. Sasa mimi cha kukushauri, wewe mfuate yule mwanaume. Mueleze tu hisia zako, mueleze ukweli kama unampenda.
Basi sawa mzee wangu, na mimi nimekubali. Wacha tusubirie matokeo yatakapotokea, alafu mambo mengine yataendelea.
Ndio. Au unasemaje mke wangu juu ya hilo?
Hata mie nakubaliana nawe mume wangu. Tungesubiri mtoto akasoma matokeo yakatoka, baada ya hapo tukatizama maamuzi mengine, kwa sababu mtoto ana pande nyingi.
Sasa
Tuitane, tufahamiane, kisha hapo ndo toke uamuzi.
nimekubali hata mimi pia. Kwa hiyo nipo tayari kusubiri majibu yatoke.
Ndio.
Yakishatoka majibu tutajua tutafanyaje.
Vipi shughuli zako za maisha?
Mimi nashukuru alhamdulillah.
Na mimi upande mwingine niseme nashukuru ule mtaji wako wa ulionipatia kufungua kigenge ule, mambo kidogo yamejipa. Angalau siku mbili hizi na kaanga na mimi.
Unakaanga. Na usijali mzee wangu, nitafanya utaratibu, nitakuongeza mtaji. Sasa mimi naona muda umeshaenda sana, wacha mimi niwahi.
Pate chochote kitu.
Hapana, hapa ni nyumbani.
Najua hilo.
Kwa hiyo mimi muda wote naweza nikafika hapa.
Sadakta.
Kwa hiyo haina shida.
Lakini usiondoke matupu bila.
Asante sana.
Basi haya, asante, shukrani.
Mama.
Naam.
Kwa nini bwana?
Haya, hamna tatizo, tuko pamoja.
Mke wangu huyo, mke wangu.
Allah akubarikie.
Asante.
Karibu baba.
Ode.
Nani bwana, mbona kile kupiga kwenye imani?
Nani nani? Mimi nilichokuja hapa na kuja kuchukua kodi yangu.
Rafiki yangu wewe ni mzuri sana, unajua hilo. Jiamini, naamini hawezi kukukataa.
Basi sawa shoga yangu, nitaenda.
Je, umemwamini?
Shoga yangu, kwa swala kumwamini, nimwamini tu kwa sababu kwa nilivyompenda, acha tu nimwamini. Na muamini tena sana. Mimi
Lakini shogangu, kumbuka yule ni mgeni. Kwa anapotoka huelewi kama ana mke ama ana mchumba.
mke kwa vile ninavyomuona Sifikiri kama ana mke. Kwa vile alivyo nilivyomuona ule mwenzako, usiniambie kwa ana mchumba au ana mke, hapana, haiwezekani. Wewe kushanipa ushauri hapa kuwa nimwambie usijali shoga yangu, nitamwambia. Japokuwa ndio hivyo, unajua tena wanawake tumeumbwa na haya.
Wewe nenda hizo haya mziki pembeni. Nenda kamueleze hisia zako kama unampenda.
Kwa hiyo tuanze tu basi katembee, maana sasa hivi sina tena kufanya kwenye.
Shikamoo mzee.
Sitaki shikamoo yako. Kwanza hela ndo shikamoo. Mvi. Sikujaomba, nakuja kutaka kodi yangu.
Nakuelewa mzee.
Unanielewa vipi?
Nakuelewa sana tu.
Kama mimi mboga mboga hivi maana ukiniambia kesho kesho kutwa inakuwa laini mboga mboga, unanielewa nini?
Hapana.
Unanielewa kwamba mimi ndo mwenye nyumba nimekuja kudai kodi au unaelewa nini?
Mwenye nyumba hajadai kodi.
Haya basi hela lete. Lete mkwanja. Kwanja lete.
Mzee saa mimi nakuelewa mzee ambavyo unaniambia, lakini sasa hivi ni asubuhi ndo natoka.
Mtu anastahamili ujauzito kwa sababu ni siri ya Mungu, hajui atazaa lini. Hela huu mwezi wa 6 mimi nakuja unanibabaisha tu bwana.
Nitakupa mzee, nipe kama
Nipe basi.
Aminata, mambo vipi?
Poa.
Naona nimekuja tangu nyumbani hapa, nimekuta tu wazee peke yao. Wewe ulikuwa wapi?
Kwani wewe nakuhusu nini? Natoka kwenye mihangaiko yangu.
Vita baridi. Vita baridi.
Mimi nanuhusu kwa sababu mimi wewe ndo mwenzangu ambao kwa mbeleni hapo tunatarajiwa kufunga ndoa. Kwa hiyo nilikuwa nakuuliza tulikuwa kwa wapi?
Hivi wewe mbona huelewi? Eti huelewi na ninachokwambia kila siku? Hebu nielewe basi saa nyingine. Usinifanye kila siku nikarudia maneno. Kila siku nakwambia neno gani? Kwamba sisi kupendi. Mbona wewe king'ang'anizi? Hivi wewe mimi nikupeleke wapi? Kwa mfano jiangalie mimi wewe nikupeleke wapi? Mtoto sijui miaka mingapi sijui. Nikupeleke wapi?
Unajua nini? Mimi ndo naishughulikia familia yenu na ihudumikia. Afu hilo huoni. Basi sawa, hilo wewe huoni. Basi angalia japo huu upendo ambao nakupatia wewe. Aminata, mimi nakupenda unajua.
Aminata, mimi nakupenda unajua. Wewe vipi? Mbona wewe king'ang'a? King'ang'anizi huelewi na ninachokwambia. Tena wewe king'ang'a haswa hasa. Nisikilize nikwambie. Wewe hivyo ulivyo, hebu jiangalie, jiangalie juu mpaka chini, alafu niangalie na mimi. Una hadhi ya kuwa na mimi wewe? Una hadhi ya kuwa na mimi? Una wanaume gani wewe wa kusema utoke huko unakotoka uje utembee na mimi? Nisikilize nikwambie. Wewe hizo pesa zako ambazo unahudumikia hiyo familia, ni heri ungelitoka hapa ukazichukua ukapeleka kwa mayatima. Achilia mbali mayatima, misikitini watu tele wanataka misaada. Umenifahamu? Naomba unielewe kwa hichi nitakachokwambia. Sikupendi, sikutaki na sijawahi kukupenda katika maisha yangu.
Aminata. Aminata. Wewe utanielewa tu. Mimi ndo Karimu.
Nipe tena mwezi mmoja mzee. Na kwa hili mimi
Mwezi ndo huo ambao huo mwezi huo wewe ukishakaa mwezi unakuwa wa 7. Utakuja na pia tena bado mwezi mmoja.
Ni mwezi mmoja tu mzee.
Hapana, sitaki. Sitaki.
Basi nipe wiki 4.
Wiki 4 ndo mwezi huo. Ona nifanya mimi sina akili sio? Nakuheshimu.
Ndio.
Kama hujanipa hela yangu, nakupa wiki hizi.
Mzee.
Nakupa wiki 2. Kama hujanipa pesa zangu, mizigo yako utakuja kuikuta hapa.
Nje tena mzee tena.
Nje. Na nitakuwa sina dhamana nayo.
Lakini nitamilia kidogo mzee wangu.
Hapana, ndio nishakustahimilia sana.
Mimi najua
120 days sasa hivi hapana. Tulidima baba. Tukafa, tukakaa na njaa ndo tukajenga hichi kibanda.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unaona kiurahisi rahisi. Mbona kule baa tu unagonga lete kama tulivyo sijui kwani mimi sikuoni bwana.
Mzee, sio mimi wewe.
Wewe bwana.
Sawa mzee.
Isaac.
Isaac, naona umeniita hapa lakini inaonekana haupo sawa kabisa yani. Sijui shida ni nini.
Mwanangu nina mawazo kweli sana. Wala si utani kabisa.
Una tatizo gani?
Unajua kuna vitu vingine mtu anaweza kufanya ni kama chekesha lakini baadaye inakuwa vinaumiza kweli. Kuna siku tuliongea undani kuhusu hapa tunapoishi sehemu. Na nilikwambia kwamba hii sehemu ni babu yangu. Lakini kiuhalisia nikwambie tu kweli nini. Mimi sehemu hii mimi nimekodi.
Kodi.
Nimekodi. Na mzee unamsikia anaongea hapa nje, ni mzee ndio alikuja kudai kodi yake. Na sasa hivi maana yake na miezi 6. Miezi mingapi? 6. Nitalipa kodi nakwambia.
Sasa tunafanyaje sasa? Na ndo mzee ashakuja wewe.
Sasa hivi ambalo mimi nimekutea hapa tu discuss. Unajua kiuhalisia na dini ile kazi tunayofanya ile kazi haitoshi ndugu yangu.
Mimi naiona ile kazi kama kweli haitoshi.
Na ile kazi tukitegemea kazi ile tutakufa na njaa kuna siku humu ndani. Mpaka mtu viatu katike, viatu vi nini uje pale, babu sio leo. Hizi kazi hata kila mtu hivi kazi hii anafanya mtaani, kila sehemu mtu anafanya hizi kazi. Kwa nikafikiria nikaona babu kuna haja kubwa sasa hivi yani kuzidi kujichanganya changanya na watu. Kazi hii bichi ma tumeenda wapi, tumeenda wapi, tumeenda wapi? Mradi tu tupate pesa, tulipe kodi, tule, tuvae, tuishi ndugu yangu.
Isaac, mimi hapa ni mgeni na sina nyenzo yoyote ya kusema kwamba natafuta kazi. Wewe ndo mwenyeji wangu na wewe ndo kama baba yangu hapa. Sasa Isaac, mimi kazi yote nafanya. Ukinitafutia kazi yote mimi nafanya. Mimi nahisi tupambane tuweze kupata hii pesa ya kodi.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza sasa tusilale, tusicheze. Tufanye kazi kwa bidii sana ndugu yangu. Mimi naamini kwamba tukishirikiana na wewe watu wawili kila kitu kinakaa sawa kabisa yani. Vinginevyo yule mzee atatia aibu mtaani. Makwenda hatuna.
Changamoto.
Mimi ndugu yangu kwa sasa, ndugu yangu tunaenda wapi? Halafu sasa hivi nataka nitoke hapa kidogo mtaani. Kuna sehemu naenda hapo juu kidogo Mapinduzi hapo, kuna jamaa nitakuwa naye. Na hisi penda kuna kitu naweza kupata kipya zaidi.
Okay.
Basi mimi nakuacha ndugu yangu.
Okay.
Baadaye. Ule mfuko ule na maandazi mule. Uweze kula kabisa. Ehe, wa. Shwari. Ndugu yangu nimekuja rafiki yangu. Baba nimekuja hapa mwanangu na mwanangu nina shida nimebanwa. Nimebanwa. Unajua pale ninapoishi nyumbani pale ninapoishi pale. Kama unavyojua pale mimi ile na kurekodi parent nini hizi hapa yani. Alafu ule mzee ambaye pale mimi ananikodisha, ule mzee fulani pale chini pale fundi fundi yule mzee unamjua bana.
Yeye anamfahamu vizuri sana.
Mwanangu ule mzee mimi ananidai. Miezi hiyo, miezi 6 mwenyewe mwanangu ananidai yule mzee. Sasa nikaangalia angalia nikaangalia angalia nikaona na feli. Lakini si feli mimi mwanangu wewe upo ndugu yangu nije hapa unisaidie. Cha msingi ndugu yangu nataka kumsaidia 100,000 jua. 200,000 tusaidie. Ili maana yake mimi yani yule mzee mimi nimpe hela yake. Alafu naangalia mimi mshimshi zangu hivi, nikupe hela yako ndugu yangu. Nisaidie mwanangu naribikiwa mimi nakufa ndugu yako. Usiniache mkono nisaidie.
Isaac, natamani sana kukusaidia. Lakini nahisi kama naweza kushindwa. Unafahamu ile zoezi la juzi kati hapa? Wale walikuwa wanavunja vunja maduka yale.
Nilipata vizuri ile zoezi.
Bana lile zoezi mimi limenikumba.
Eh bana wewe.
Lile duka langu lote mwanangu limezolewa. Yaani hapa ninapokuambia sikufichi hela ninayo. Lakini hiyo hela nilokuwa nayo bana naita gari. Kuna mizigo pale ambayo yalikuwa kwenye ile duka yanachukuliwa naenda kuweka sehemu nyingine kwa sababu nataka nianzishe duka jingine. Kwa hiyo hupati.
Kwa maana hata moja sipati moja.
Yaani sio 100,000, 50 hupati.
Sasa nafanyaje rafiki yangu? Nikiangalia mwanangu yule mzee mwanangu anyima amani. Ndani naingia usiku natoka alfajiri. Na unavyojua mtaani pale mimi niko na ndugu yangu mnaishi naye pale nyumbani, namjua yule jamaa yule ambaye ulimwona ofisini juzi kule.
Yeah.
Mimi naishi naye yule jamaa. Sasa nikiangalia maana yake mwanangu sina amani kitu. Kabisa sina amani.
Ila ngoja nikushauri kitu. Huyu demu wako huyu Tausi. Mbona huyu mzigo anao, wana hela wale. Kwa nini usimfuate akakukopesha?
Ya sio mbaya Tausi, lakini Tausi sasa hivi nimezungumza naye tuseme shani. Nitakwambia mimi na yeye yani hatusemi kabisa. Kwa hiyo kama ndo nielewe Tausi basi. Nikimfuata itakuwa bure.
Ndugu yangu, hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Yaani Tausi leo manake wewe uende pale umpe maneno laini, afu ashinde kukuelewa kukupa 200,000 ule. Ah we. Nenda bwana, changamka.
Tena mnishtua ujue. Ni kweli bwana nifuate. Alafu niangalie. Nikiona kama yeye mwanangu yeye kazi zikuwa utajua nafanya fanyaje. Acha muda huu mwanangu nisikae kae hapa.
Acha nimfuate mimi Tausi nikazungumza naye.
Haina noma mwanangu, wewe wai.
Basi poa baadaye bwana.
Baridi mwanangu.
Haina noma. Poa.
Eti 200,000. Yaani kijua kinavyowaka hichi. Yaani unakuja tu unanipiga maneno mawili matatu nikupe 200,000. Ako Mama Amina atakula nini?
Ah, chombo ya nani? Chombo ya Isaki. Unaona ile mtoto wa kike. Yanipotezea, yani kama ile uje kuniona katika maisha yako yani. Poa bwana, sema nini? Shwari sio?
Poa.
Poa bwana, mimi nimekuja bwana, wewe na shida. Unajua kama unavyojua pale nyumbani mimi ninapoishi, nalipia rent nini kodi yani. Kwa hiyo alafu ule mzee mwanangu mimi anasumbua kinoma noma. Pale mimi naingia usiku natoka alfajiri. Nikaona mwanangu mimi asi maisha. Mimi kuja hapa kwako unisaidie kitu hicho kimoja tu. 200,000 niazime nikalipie kodi. Afu baadaye mimi na hiyo hela ta pana vizuri.
Isaac, wewe una rafiki yako wewe. Mwambie akupe hela.
Tausi, hata rafiki yangu hapa kujaje hapa? Hiyo nisaidie mimi. Hata rafiki yangu kabisa kunigelia hapa. Mimi naye tunajuana vizuri. Saidie Tausi. Mpaka siku usikie mimi nimeiba nini ndo utafurahi.
Isaac, sitaki porojo zako. Sawa? Uondoke na uende.
Kwani kazi ya maana.
Ndio.
Yaani sio kila kitu wasahau kuhusu mimi yani. Wanikazia hivi hivi yani nitaona. Unamkazia Isaac leo hii 200,000 kumgaia manake umeshindwa eh. Basi sikiliza, nikopeshe basi.
Pesa nayo na sikupi.
Hii. Kwa hiyo unayo tao mshaji wangu yani. Fresh mwanangu. Sitaki mwanangu leo nikaushia mchana kwa upe. Fresh. Nikazie mwanangu fresh. Sema nini unajua? Kasomana yani.
Aminata. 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 Aminata, mimi nakuita muda wote haunisikii. Una shida gani Aminata?
Hivi wewe, mbona king'ang'anizi wewe? Nakuuliza wewe, mbona king'ang'anizi? Mbona hunielewi? Unapenda kila siku nirejee maneno yale yale kwamba sikutaki. Nisikilize nikwambie, sikutaki, sikupendi na sijawahi kukupenda kwenye maisha yangu.
Aminata, hebu niangalie mimi, nina kasoro gani? Ambako nakupelekea wewe mimi kwa hunipendi.
Kila siku niongee maneno hayo. Nishakwambia kila sikutaki, sikupendi na sijawahi kukupenda.
Aminata, Aminata.